Zanikiza wakati timu zote mbili zikiwa sasa zinatoka vyumbani kule, kila moja akija kutafuta alama tatu zilizo muhimu. Cheza kama beki wa kushoto, wakati ambapo timu zote mbili zikimalizia taratibu zile, baadaye akaenda biashara.
Naam, na akapotea kidogo na akarejea.
Kikosi cha Mbeya Kwanza ni wachache tu ambao wanaonekana ni wageni, lakini wengi ni wale waliozoeleka.
Interclub ya kule nchini Angola.
Kikosi cha Azam FC, Ahmed Ali Salula akianza langoni, mbele kule Rogers Kola na Ibrahim Ajib Migomba pamoja na Charles Zulu wakianza pembeni kule Tepsi Evans kama kawaida. Yes, huwa ni eneo lake Muguna.
Lakini Mbeya Kwanza, dimba la kumbukumbu Sokoine limekuwa gumu kwa upande wao, hawajaonja tamu ya ushindi tangu wamepanda kucheza NBC Premier League.
Martin Sanya filimbi yake ikiashiria kwamba Azam FC ndio anakuwa wa kwanza kugusa mpira kwenye mchezo wa leo. Yupo Kiombo na Chuku. Habibu Kiombo cheza, Salula anatoa mpira ule, ni kona, lakini naye mpira ukaenda pale alipo ukasaidia kuondosha.
Moja kati ya free kick nzuri
Mudathir cheza na Zulu. Cha Zulu anaingia nao ndani ya box ile. Zulu Manyama tumbukiza ndani kule, Manyama panda nje. Tepsi ameamua kutumbukiza kubwa ndani kule, imemtoka Kadedi nini, wanaondosha.
ya ulinzi. Ahmad Kadedi, mpira wa Tepsi Evans alishindwa kuweka kwenye himaya yake, na hali ya mvua mvua ambayo imenyesha asubuhi ya leo ndani ya jiji la Mbeya, pasa kuwa makini.
Alivyofuata mara ya pili akaukosa, akakutana na Rogers Kola. Ibrahim Ajib Migomba anaipiga moja kwa moja ile na kazuri na bana, huyu ana shida ya kutema.
Kadeji anapaswa kujitazama.
Ametumbukiza chini chini kule kumtafuta Salum Chuku, mtaalamu wa kusijaza ndani, amefinya uzuri ile. Chuku anaipiga auta ndani nzuri ile. William Edgar ondosha ndani ya Moa. Cha Zulu tosha mpira ule, Edward Manyama. Manyama kaichopu ndani kule, nafasi ile kwa Azam inagonga mwamba, anarejea uwanjani. Chini Rogers Kola
Moja kati ya free kick nzuri sana ambayo alicheza Edward Charles Manyama. Rogers Kola piga ile diving akiwa kwenye eneo la kuotea.
kwa kwenye eneo la kuotea. Wakati huo Mohamed Kapeta kiungo mbunifu pale anapewa madini na Mohamed Kapeta ameanza kona fupi. Kapeta akidumbukiza kubwa ndani kule, bado nafasi ile, papato wenyewe sasa ameutoa nje. Kuna nafasi nzuri kwa Mbeya Kwanza hii. Mashabiki wa Mbeya City wana jezi. Hawa ni wachezaji wa KMC ambao wametoka Sumbawanga kule kumpatia mtu mbili bila. Wana mchezo hapa. Ibrahim Ajib Migomba tumbukiza ndani kule, kauzuri kamata goalkeeper cha Zulu. Mudathir Yahya anaweka tena kwenye njia kule kwa Zulu,
Anapaswa kuwa makini mlinzi wa kushoto Salum Chuku alikuwa tayari ameshamwacha Charles Zulu
angechelewa kidogo angemsukumia ndani.
akitafuta njia.
Aitumbukiza ndani kule, cheza goalkeeper anaupangua mpira ule. Edgar William Chesco Mosimba, Mohamed Kapeta ndo amechomoka tena hivyo, amefungua turbo sasa. Huyo ndio Edgar William, ana kasi kweli kweli, anaingiza chini chini kuna Kauzuri Muguna, Tufu Jamal, Mohamed Kapeta. Kapeta ananyosha mwenyewe, acheza goalkeeper Ahmed Ali Suleiman Salula, Tufu Jamal, Mohamed Kapeta. Kapeta ananyosha mwenyewe, acheza goalkeeper Ahmed Ali Suleiman Salula.
Alichochagua Mohamed Kapeta ni kupiga, kulikuwa na uwazi ya mashambulizi kule nyuma upande wa kulia.
Mudathir, dakika mbili zikiongezwa. Tepsi Evans, Tepsi ameweka tena kwenye njia huku kwa Manyama. Edward Charles Manyama anaingiza ndani kule, gonga kichwa, goli maridadi hapo, anatangulia vijana wa Azam FC. Rogers Kola akifunga goli lake la tatu msimu huu kwenye uwanja wa Sokoine. Cross maridadi ile ya kijana Tepsi Evans.
Ambaye aliona upande wa kulia hapiti, akaja kushoto, akaiweka pembeni kule kwa Manyama. Manyama akamega mapande makubwa makubwa ya minofu ya nyama, ikamkuta mlaji mwenyewe Rogers Kola akiwatanguliza mwishoni mwa kipindi cha kwanza vijana wa Azam FC. Captain Salum Chuku, tabasamu limepotea kwenye uso wake kwamba imekuwaje? Bwana, mwishoni mwishoni karibu tunapumzika huku mambo yanabadilika.
Poor marking ya mlinzi James Mwasote inampa faida Rogers Kola ambaye anakwenda kupiga kichwa mbele yake.
Tinisanya filimbi yake ikiashiria kwamba dakika hizi 45 zimemalizika za kipindi cha kwanza. Kama kawaida vijana wa VVIP kule juu ya miti. Kabumbu ndo hilo tena kwa filimbi hiyo ya Martin Saanya ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye kipindi cha pili, Mbeya Kwanza dhidi ya Azam FC, lakini kati ya Chuku na Eliuta. Salum Chuku anachopu kubwa na kwenda nje kwa mara ya pili, vipimo vinakataa vya Salum Chuku.
Kuta, lakini kipimo kikazidi lango. Na umbo la mlinda mlango Ahmed Salula vizuri na matunda baadaye na Hamad Kadedi Taps Evans,
Ibrahim Ajib Migomba anaitumbukiza moja kwa moja kwenda nje. Aliichungulia vizuri ile Ibra.
na ni moja kati ya wapigaji uzuri kona.
Jibu alichungulia ile. Vipimo vikakosea sentimita na lazimika kwenda nje. Naona Mwajanga na Jimmy Shoji Mwaisondola anataka kuingia. Ameingia kwanza Mwajanga. Oscar Mwajanga ameingia. Tepsi Evans kwenye boksi. Tepsi Mudathir. Kazuri golikipa Ahmad Kadedi. Wakati Frank Domayo anaonekana hali si nzuri sana kwa kapteni wa mchezo Mudathir Yahya Bas. Frank Raymond Domayo jana kutoka Tabata Kisiwani. Tepsi Evans bado yuko kola peke yake, ameamua kuiweka kwenye njia ile kwa Domayo. Cheza golikipa anapangua ile Kadedi. Tosha ile Yusuf Jamal. Jimmy Shoji Mwaisondola wa Mbeya huwa anatokea Arusha.
Taps Evans
Kimpira.
tengeneza nafasi kwa Frank Raymond Domayo, aliweka vile vile mlinda mlango
Edgar William kazuri goalkeeper Ahmed Salula. Zulu kajitangulizia mwenyewe pale, mchawi mbio anawekwa chini na wachezaji wawili. Hakuna namna ambavyo inaweza ikawa sio foul kwenye mkono wake.
na aliwatanguliza Charles Zulu kasi ile kwenda,
Mkono ule ukisikia piti mtu ajibu akipiga ni cross. Oh! Kwa namna alivyokaa kama anapiga cross hivi, kumbe alikuwa anamhadaa Hamadi Kadedi, lakini imekuwa heri kwake Ajadedi, mpira umekwenda nje. Ndosha Chesco Mwasimba ekataa ile Lusajo Mwaikenda ameruka kwa mikono ile na alishaonywa ile ruka. Mara kwanza alimuumiza mtu, alimuumiza Mwasote. Sasa hivi kacheza tena ya migomba ile. Chesco Mwasimba tumbukiza kubwa ndani kule, kazuri Ahmed Ali tena Chesco Mwasimba. Mwasimba aitumbukiza ndani kule, cheza kwa miguu na utoa nje Ahmed Ali Salula. Inaonekana mabadiliko, Paul Katema akiingia pamoja na Paul Peter, kina Paul anaingia
na alitokea Mbeya Kwanza huku anarudi kwa
mara ya mwisho akitokea huku Mbeya Kwanza walimchukua kutoka KMC Tanzania Prisons pia. Rudishia Chesco. Jaza ndani Chesco Mwasimba, nafasi ile anakaa uzuri Lusajo Mwaikenda wanaondosha mpira ule Ibrahim Ajibu Migomba. Salum Chuku anacheza faulu ile Chuku. Tepsi Evans akishika mbavu zake akiomba na msaada kabisa. Kadi ya njano ikienda kwa Salum Chuku, kapteni wa Mbeya Kwanza.
Sikiliza kwa makini sana ile kadi ya njano ikienda kwa kocha mkuu wa Azam FC. Unajua lugha tofauti kweli, ibidi asikilize kwa makini. Akasikiliza akaona okay.
Alikuwa ameshamtambuka mlinzi wa kushoto Salum Chuku Taps Evans.
Nje ndani hiyo. Jaza ndani kule Ajib. Mpira ukitoka nje. Chesco Mwasifa akiwa makini kweli kweli. Ibrahim Ajibu Migomba inagonga mwamba inakwenda nje. Frank Domayo anaiweka tena kwa Paul Peter. Paul Peter. Yahya Zaid. Azam ameamua kushambulia dakika za mwishoni. Ibrahim Ajibu Migomba muonekano tofauti kabisa. Kadi ya njano. Imeanza pembeni kule. Kimbia kimbia na wewe, imerudishwa ndani huku Jimmy Shoji. Apaiza mpira ule juu. Na Edward Manyama, zile ilikuwa moja ya nafasi ya mwishoni mwishoni kabisa hii.
Jimmy Shoji Mwaisondola akuison.
Hakuisondola vizuri. Na bila kuzidisha hata sekunde, alama tatu muhimu zikienda kwa Azam Football Club. Yes, dakika 90 zikimalizika, mwenzangu alikuwa ni Shaban Nasoro, mimi Pascal Kabombe. Mbeya Kwanza 0, Azam FC goli 1 na pointi 3. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Azam Sports.